KASACO TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, hii hapa ni KASACO TV, ni Ushi Gang, Ushi Body Fashion K.T.S. Siku hizi wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Inasema nini? Najua wanangu mlikuwa mmenimiss kinoma yani, lakini katika pita pita zangu leo nimeamua kuja kuwaletea moja kati ya watu ambao najua kwamba mlikuwa mnamiss katika muda mrefu sana, mzee wa matukio au vipi? Na so mwingine ni P kama P, P Boy kwenye kamera za KASACO TV tumeamua kwamba tukusogezee mradi upate kuelewa kwamba nini nini na kwa nini nimekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Unaambiwa hii hapa ni mtaa kwa mtaa, lazima tupite katika kila mtaa na lazima ujue master wako anaishi vipi, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Ududu mwana.
Uko poa?
Sure.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mzee wa midevu.
Ah, kama kaa.
Hatujabadilisha style yetu tu.
Ah, hii style hadi kifo hii.
Hadi kifo.
Ah, hii haichange.
Au sio? Uje kufikiria labda siku moja kutoa ndevu hizo?
Ah, hamna, labda akitokea matatizo mengine.
Au sio?
Yeah.
Labda matatizo ya ugonjwa nini vitu kama na hiyo.
Labda ya.
Au sio?
Ndo kama kaa.
Kwa mimi naanzaga chini. Au sio? Lapa yetu shilingi ngapi?
Chini suruali kiatu.
Shoes.
Ah, ndala kawaida tu ya. 25,000.
25.
Yeah.
Kwa hiyo zaidi hapo huwezi kununua.
Ah, anaweza kanunua kwa maana ndala za juu ya hizi bei hapa kidogo.
Au sio?
Ah.
Okay, tumekuja na hii hapa ya Valentine. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha kitofauti sana. Au vipi? Hii inakuwa ni kwa nini unakuwa ni mzee wa matukio mara zote?
Amna, sema ni tukio ambalo liliandaliwa tulifanye. So nilikuwepo round ya kwanza wakalishika, wakametuhusisha na artist wenzetu, tukawa tumejiunga kama siku ile tarehe 14. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshapangiliwa tokea hapo awali.
Ya, kilipangiliwa nikawa nimezingua. Simamia ndo akawa ametusogeza, tukawa tujisogeze tufanye hiyo shughuli. Yeah, ndo kama hivyo.
Hivi kwa nini umekuwa ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana msanii Nyago akiandaa kitu chake unakuwa labda umsupport katika namna moja na namna nyingine, unakaa labda kuna kitu ambacho kipo chini kwa chini au sio? Labda kimejificha. Why? Ni kwa nini sometimes inakuwa ipo hivyo?
Ah, mimi niseme kiukweli ambacho naweza kukizungumza hapa huenda watu wasinielewe na kadai tunajitetea. Lakini niseme shughuli nyingi za ule dogo mara nyingi zinanikuta nipo kwenye shughuli zingine tofauti. Yeah, so kila shughuli kwa maana shughuli zake hata mbili nisha kuwepo na tukakesha kule mpaka asubuhi. So hizi ambazo zifanya hapa sijui Katari wapi nilishindwa kuhudhuria kwa sababu ilikuwa kwenye majukumu mengine ya kifamilia zaidi. So kimziki yeah.
Okay, tarehe 14 ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulikuwa invited pale, ulikuwa umealikwa pale, ulikuwa unahitajika uwepo pale, sawa. Lakini baada ya hapo ikawa amejitokeza sitofahamu nini na nini, tukasikia kwamba P-Boy ameandaa na yeye mwenyewe party lake la Valentine Day, au sio? Hii ilitokana na kitu gani? Kufikiria labda inaweza kaleta gumzo yoyote kutoka kwa wewe, kwa ushikaji wako wewe pamoja na Nyago man mdogo wako au vipi?
Naweza kusema ni lazima watu wafikirie tofauti kwa sababu gani? Kwanza mimi hadi niongee kwamba nilikuwa nimeandaa tukio nikawa nimecancel. Ina maana nilianza kuandaa tukio kabla dogo hajafanya promotion ile tukio tarehe 14. So ilibidi nijisogeze kwa upande wa Alexander kwa sababu ndo watu ambao tulicheza nao contact moja ili niwepo pale tumalize hiyo shughuli. So kwa kutokwenda kule kwenye shughuli ya Nyago tarehe 14, naweza kusema ni program ambazo ziliingiliana afu nilikuwa na mimi na shughuli pia.
Na shughuli pia.
Yeah.
Okay, kwenye shughuli yetu ya Valentine Day iligharimu kama shilingi ngapi hivi?
Ah, nisiwe muongo, naweza nikajua kwa upande wa maartist zangu tuligharamika vipi.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa upo kwa nyuma pale unasubiri nini mtonyo alafu mwisho siku
Nilikuwa perform tu wanige mtonyo wangu basi.
Okay, hivi tukiachana masuala ya Valentine Day au sio, umekuwa ni moja kati ya watu ambao unakuwa unadumbuiza yani mara kwa mara sometimes, yani kutoa migoma yako katika kila siku ambayo unaitwa leo au vipi? Watu wategemee kutoka nini kutoka kwako mpaka sasa hivi? Tumeanza mwaka.
Ah, tumeanza mwaka na naweza nikamwambia kwamba mimi nahisi ni leo ndo nitapandisha challenge ya kazi mpya. So nafikiri Jumamosi wiki hii na drop kazi. Napandisha audio lakini challenge inapanda leo night. Yeah, ndo kama hivyo.
Okay, by the way, hivi mpaka sasa hivi ukiona video yako ya kwanza wewe kuupload kwenye mtandao wa YouTube au sio? Kipindi tokea umeanza muziki unajifeel vipi?
Ah, kwanza nikiangalia mimi nakumbuka nyuma sana, tamana hata uso wangu ulikuwa bado ndo wa kitoto sana, midevu ilikuwa sina. Kwa nikiview zile video za mwanzoni sana kwenye channel. Ya mimi zinanikumbusha mbali.
Au sio?
Ndo kama hivyo. Yeah.
Hivi labda haijawahi kutokea labda siku ukajutia kuangalia sometimes yani kama jinsi ulikuwa unafanya zamani na mpaka sasa hivi?
Mara nyingi mimi sitakagi mademu wangu wazione.
Au sio?
Sitakagi. Sema ni kumbukumbu tushaziacha YouTube, so hata wajukuu watakuja kuziview wataangalia. Na ndo kama hivyo tayari ni kazi, lakini mimi sijifiligi wa mademu zangu angalie zile video zangu za kitaa. Kuna mapungufu fulani ambayo naionaga mimi mwenyewe siyataki. Yeah, ndo kama hivyo.
Hivi ni vitu gani ambavyo sometimes huwaga unafanya ukiwa out of mood?
Vitu ambavyo nafanyaga ni kama vitu gani vya matukio fulani au
Yani tuseme kwamba labda ukiwa hupo kwenye mood sometimes ni kitu gani ambacho huwa unapendelea sana kufanya au ni vitu gani ambavyo unapendelea sana kufanya ukiwa upo out of mood?
Ya, nikiwa sipo kwenye mood, mara nyingi niwe mpoe na miss ku drink.
Una miss train.
Nipoze ubongo nilale basi.
Ipo mboga ni kali sana.
Sasa nakunywa kwa dozi yangu ambayo najifiliki kunywa nikiwa sielewi kichwa kinaenda vipi. So naonaga nipoze ubongo nitulie ili baadaye au kesho nianze kufikiria mambo mengine tofauti. Yeah.
Kisha kutokeaga siku moja ukaenda toilet alafu baada ya kumaliza mambo yako ukakuta maji hamna. Wewe ulifanyaje?
Kwanza first kabisa kama nitaingia toilet nijue maji yapo au vipi. Sasa nikaanza tu nianze kutoa haja hapo maji hamna, ndo nitoke tena ndani? Hapana. Ni lazima kwanza niangalie maji yapo fresh. Na mengine yafanyike.
Mengine afanyike. Okay, by the way, labda ishai kutokeaga labda siku moja ukajifeel kwamba kuimba labda ni kitu ambacho umezawadiwa na Mwenyezi Mungu, tofauti na hivyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ameweza kusema kuimba ni kipaji ambacho alinipatia Mwenyezi Mungu. Yeah. Ndio kama hivyo.
Okay, ni msanii gani ambao ukikutana naye sometimes unakuwa happy?
Kwa hapa nyumbani.
Yeah.
Mara nyingi sometimes nikutana na Diki, waga najifeel vizuri na kama tunapeana idea mbalimbali tofauti hata na kazi. So ndo artist ambaye sana kukutana naye na nikae muda mwingi tuna talk tu, tuna discuss.
Okay, by the way, ni kitu gani ambacho akikufanyia mtu yeyote yule kwenye mtandao wa Instagram au TikTok lazima unfollow?
Kwanza comment za dharau au nikute yeye aniseme comment za dharau. Lazima ni mfollow kwenye Instagram yangu. Yeah.
Okay, ukipata nafasi labda kwenda nje ya nchi tofauti na hapa Tanzania, ni watu gani ambao labda unaweza kuwapigia simu na kuwaaga kabla kabisa, tukiachana na mke wako pamoja na wazazi wako?
Tukitoa wazazi wangu na wife, wakina nani wengine?
Yeah.
Kwanza lazima Team Striker ijue brother na Save. Wakina Save ya Uba, lazima wajue.
Kwa tofauti na hapo.
Tofauti na hapo hao ndo tutaanza nao alafu ndo napeleka taarifa sehemu zingine.
Au kauli gani upendi ukiwa upo kwenye studio ukiwa una record?
Yeah. Kalamba sipendi. Nikiwa nipo studio. Ananiambia producer au vipi?
Yaani kauli yoyote ambayo labda huaga sometimes upendi ukiwa upo studio.
Kwanza mimi studio niseme kwa upande wangu hamna kala ambayo isha kunitolea producer nikajisikia ni mbaya. Kwa maana mimi kwanza nataka sana ni share na watu ambao nitakutana nao mle ndani kuhusiana na project ambayo naenda kuingia. So sasa kwa upande wangu bado sijawahi kusikia kauli ambayo imeniweka tofauti.
Okay, hivi ni mademo wa design gani ambao huwezi kubang nao?
Wanao target TP kisa pia naimba au wa target TP kisa kumnyonya hela.
Kumnyonya hela.
Mi au siendani nao.
Kwa hiyo mademo wa design hiyo wewe uchezi nao.
Hapana, sichezi nao, yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay, by the way, umedai na kusema kwamba labda kuna challenge ambao katika usiku wa leo unakwenda kuipandisha kabisa rasmi kwa ajili ya kuitambulisha ngoma yako. Au vipi? Hivi ngoma yako inaenda kwenda kwa jina la gani na ime base kwenye kitu gani zaidi sana?
Ngoma inaitwa Sioni. Na pia tumeimbia ni lifestyle tu. Yani tumeimbia maisha ambayo tunayaishi na kuyadiscuss mambo mabaya mabaya kidogo kidogo na kupasha ujumbe kwa ndugu zetu walioko maeneo ya mbele.
Maeneo ya mbele.
Yeah.
Okay, ukiangalia picha hii hapo unakumbuka wapi?
Saba saba.
Saba saba.
Yeah.
Au sio?
Ndio kama kawaida.
Siku ulipiga mwingi. Au vipi?
Kawaida ya tulikuwa tumechemka siku hiyo.
Okay, bana, kama jinsi nilivyokuambia katika usiku wa leo au mchana wa leo ni mtaa kwa mtaa au vipi? Na Ushi Gang, Ushi Bad Fashion KATZ, lakini siku hizi watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au sio? Watu tunazingatia sana miguu. Nilikuwa na P-Boy kutoka Team Striker au CEO wa Striker au sio? Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Mimi kwanza nawapenda pia, naweza kalamu Kasaco alikuwa ameniacha nyuma sana. Nilikuwa speed interview kwenye TV ya Kasaco, nilikuwa nimesha miss. So nawapenda pia. Nawapenda pia, yeah.
Okay, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Behind the camera yupo mwanangu Sele ambaye katika kila siku inaitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.